Kama mbunge Makoto ng'a.
Endelea tu, achana nao, watengeneza.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mtetezi wa wananchi. Mimi nimesikia watu wameleta hapa mada ati anatembea atakuwa president. Tujakataa anatembea anaweza kuwa president, tujakataa. Lakini kitu moja nataka niambie, anatembea popote yako kitafanye aweke Waluhya pamoja. Akiweka Waluhya pamoja, mimi najua Waluhya ni watu wengi hapa Kenya, lakini unapata ikifika wakati election Wakikuyu wako na kura kushinda Waluhya. Sasa nashindwa kura za Waluhya zinaendanga wapi? Mimi nataka kuambia Waluhya, unapata Mluhya anazaa watoto sita, mama mmoja anazaa twin mapacha sita, na Mkikuyu anazaa mtoto mmoja. Nikifika siku ya kura, unapata Wakikuyu ni wengi kushinda Waluhya. Mimi kuna sister ya mamangu ni Mluhya, ako na watoto 12, amezaa twins, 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 kila mtu ni twin. Hadi amejaza kwa boma, hadi bwana yake alikimbia kwa sababu mama amezaa watoto wengi. Mimi nataka niambie Waluhya, anatembea kitu utafanya, weka Waluhya pamoja. Ukishaweka Waluhya pamoja, ndio utachukua hii kiti ya president.
Mapema.
Nikiongelea mambo ya AU, mambo ya AU, wacheni watu wa AU. Watu wa Kenya wachane na mambo ya AU. Raila mwenyewe ndo anajua kama anataka AU kama hataki. Na unajua nyinyi mnaweza lazimisha Raila aende AU ni kumbe hataki. Unajua Raila ni mtu wa PR. Raila ni kama ameenda tu pale analazimishwa na ile kiti. Raila bado anataka aende sheke ya 2027. Ndio kwa sababu Raila mnamlazimisha na hii AU.
Nataki.
Unajua Raila, huyu Raila maybe atakosa kufanya handshake kama ako kaburini. Lakini kabla Raila bado yako hapa, bado yako anatembea, Raila bado atafanya handshake hadi wa mapresident wote. Na Raila hata ikuwe 24 2042 bado atafanya handshake. Kwa sababu Raila wapendi penye mko hapa. Nyinyi sisi hapa bunge leo tumesanya pesa, tumetengeneza sikukuu yetu. Raila amewatumia?
Hakuna.
Raila hajawatumia. Wao viongozi watupendi. Kitu tunafaa tufanye kama vijana ama wazee ama wamama, sisi wenyewe tujue tunatetea maisha yetu. Raila hatupendi. Raila huyu atufanyisha kazi mingi, tukafanya maandamano. Raila tufanyisha tukaenda tuka collect signature hapa tukaleta. Raila akatuambia anapeleka William Samoei Ruto nyumbani. Raila akatufanyisha sijui mara wakaita dialogue, wakaita wakaenda kuongea kwa Bomas. Akafanyisha Kalonzo kazi ngumu hadi nywele ikaisha kwa kichwa. Hakuna kitu alileta. Tunasikia tu pesa yetu inatumika huko. Baadaye Raila akasema mkono wa William Samoei Ruto ni chafu, iko na damu. Sasa mimi nauliza Raila Amolo Odinga, mkono wa William Samoei Ruto ilikatwa ama ule si William Samoei Ruto mwenye alikuwa anaua watu wenye ulikuwa unasema? Mimi nataka niwaambie Raila Amolo Odinga ni mtu apendi wa Kenya. Kama Raila anapendanga wa Kenya, wakati anaenda kufanya handshake, ulishasikia alichukua mtu mgani mwenye mama yake mtoto mwenye hapa Jacaranda kuna mama anaitwa Mama Derrick. Mtoto wake aliuliwa pale na hakuwa anaenda maandamano. Niwaulize swali, alichukua Mama Derrick?
Hakuna.
Wachana na Mama Derrick. Kuna kijana alishutiwa hapa mguu, alikuja hapa siku nyingine. Nakumbuka hata hiyo clip niko nayo, kama Raila anitumie namba yake nimtumie hiyo clip. Huyo jamaa na mguu mmoja kwa sababu ya Raila Odinga. Alishutiwa pale tulikuwa kwa maandamano. Raila aliwahi kuchukua wazazi wao kijana?
Wapi?
Hajawahi.
Hawezi.
Raila Amolo Odinga Mama Pendo. Huyo mtoto mdogo alikufa, alichukua Mama Pendo. Na wao ni Wajaluo ndio nahesabu.
Wapi? Hakuna.
Na wewe sasa unapiga hapa Raila atakusaidia. Wewe unaishi kwa kibanda hapa chini, nyumba inakushinda kulipa 2000, nyumbani kwenyu imekushinda kuenda, kazi huna, unakuja kukaa hapa kwa gunia, unaongelesha microphone, unakuja unaambia watu ati Raila atakuwa president.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Mimi nataka niwaambie for free. Kama mtu hata kama ni msichana unataka kutongoza, msichana kama hakupendi, wachana na huyo msichana. Ni kama Raila Odinga ni msichana. Tumetongoza Raila ya kutosha, tumechoka na yeye. Wachana na huyu mzee arudi kwa Bondo. Na Raila alisema mzuri siku alikuwa huko akifanyiwa interview, alisema yeye si Mkenya. Yeye alitoka sijui Sudan Mamilambo. Arudi huko Milambo kwako huko.
Sudan Kusini.
Sudan Kusini, chukueni huyu mzee wenyu muende na yeye. Tumechoka na huyu mzee. Mimi hata mniite Jakuria, mniite Jakisii, mniite ja Uganda, mniite Jakochia ama Jakowiny. Nimekubali kuwa Jakowiny, lakini nitaambia Wakenya ukweli.
Waambie. Waambie. Kabisa.
Huyu Raila ako na kampuni ngapi? Raila ako hapa na kampuni ya gas. Ashachukua Jaluo mgani akapeleka kazi. Wewe unamtaita jina yako uko na kazi? Kubeba tu gas, kupanga gas unaweza kushinda, lazima inataka masomo. Kampuni ya malasi zinataka masomo gani?
Hakuna.
Kumwaga tu malasi, kumwaga kwa drum ni lazima usomeshwe.
Hakuna.
Eh?
Sawa, iko sawa.
Bwana, niwache niwaambie kitu moja. Huyu Raila Amolo Odinga anatuleteanga viongozi wenye tupendi.
Watu wachanuke, watu wachanuke bana.
Raila ikifika wakati ya nini inaitwa nomination, Raila bado watu waende nomination, Raila analeta kumbe ashalipa goons.
Waende wachokore hiyo nomination, watu wapigwe, alafu wapatie watu tiketi wenye mpendi. Na nyinyi Wajaluo wajinga, tunadanganywa hapa, mpigeni suit. Mkishapiga suit, wakina mnaleta watu wanaenda kudansi nini? Prince Indah kama Siaya, roundabout iko hata Siaya. Yaani utembee Siaya utaona hata mzungu, utaona hata muhindi. Ataenda wapi?
Hakuna kitu ya kuona.
Hakuna kitu ya kuona. Na nataka niwaambie Wajaluo wa Siaya, sisi watu Wajaluo kutoka Homa Bay, Wajaluo kutoka Migori, tumesaidia mzee wenu ya kutosha. Ukienda Migori, Migori inafunganga maandamano, huwezi toa kichwa hivi. Na Siaya wanaendanga maandamano. Waoga number 1. Watu wanasaidianga Raila ni Kisumu, Migori, Homa Bay, lakini watu wa nini wanaendanga? Huyu Raila mnasifu saa hii hapa, masemeji wako alimkimbia. Wetangula si msemeji wa Raila. Same wako same wa Western. Mudavadi si msemeji wa Raila. So alimkimbia. Walimu hadi watu wale tumbo kubwa, so alimkimbia.
Walimkimbia
Governor wa Busia si msemeji wa Raila, ameoa huko. So alimkimbia akaenda kufuata pesa ya William Samoei Ruto.
kabisa.
Saa hii nyinyi mnakuja mnatuambia tu support kama masemeji wako ndio alimkimbia, na mimi hata sijaoa kwa kina Raila, nimsupport kama nani? Mimi nimeteseka, nimefungwa jela miezi 2, bibi akaniacha. Sina bibi, sina kazi kwa sababu ya Raila. Alafu unaniambia mimi ni support Raila. Sasa sema wache huyu kijana kufie ndani. Hata sasa mnaniambia ni msifu. Siwezi sifu huyo mzee. Mimi nataka niambie Wajaluo, raundi tusiangalie huyu mzee. Huyu mzee hata msifu nenda miaka nenda miaka rudi. Huyu mzee kuna one day one time lazima atarudi hapa chini. Ama nadanganya? Atakaa milele na milele. Hii ndio time yenye kutafuta kiongozi mwenye atawabeba. Raila, hata Raila asimame 2027, Raila hawezi fanya rally mbili kwa usiku. Raila mwenye analala kwa podium ako tu hivi, anangorota. Raila peke gani? Peke gani bwana? Nikimalizia mambo ya William Samoei Ruto, mnasema ati wale mwenye walimweka sijui kwa sanduku. Mimi nataka niseme hivi. William Samoei Ruto, ukiona vijana wanafanya hivyo, vijana wamechoka na ujamaa pia. Na nyinyi mnadanganywa na William Samoei Ruto. Wakenya kama mko na akili mkishika